Mambo ya kupotea sasa watu ni ujio wa Yesu Kristo, ni nyakati. Yesu anasema mtaona ishara za kwangu, mataifa yatapigana mataifa. Mtu anakwenda kazini asubuhi, jioni ndugu anarudisha ripoti kwamba ndugu yetu haonekani mpaka sasa, siku ya pili mpaka ya tatu hajaonekana. Taarifa za habari zinaripoti kwamba mtu huyu amepotea. Wengine wanasema ametekwa na amechukuliwa na watu wasiojulikana, kama ilivyo uvumi kwenye vyombo vya habari, channel mbalimbali, na mambo haya yako. Watu wanapotea, watu wametekwa wasiojulikana, wengine wamewachukua watu. Tunaona kwamba kuna watu wanateka wengine, tunaona vyombo vya habari vinaripoti, ndugu wanaripoti. Sasa watu wataanza kusema, unaona sasa watu wamenyakuliwa, lakini watu watasema jamani, utekaji umezidi, bado unaendelea Tanzania. Biblia inasema ni tukio la kushangaza ambalo litatokea duniani. Wengine kwenye magari utakuta dereva kama alishika imani ya Yesu, unakuta hayupo, gari limeanguka tu. Ripoti zitarudisha, jamani, ndege imeanguka, abiria waliokuwa kadhaa wameuawa, rubani hayupo. Wengine watasema jamani, fuatilieni ripoti zao. Kuna wengine watabakia hai kwa ajili ya kurudisha ripoti kwamba rubani ghafla tukumuona, watabaki hai kwa ajili ya ushuhuda. Kama ni basi, na siku hiyo vitu unyakuo utakavyokuwa, watu watabaki wanaulizana. Magereza, kama watu waliokoka, utakuta watu wamepotea magereza. Dunia yote itajaa haya maneno. Nataka nikwambie ndugu yangu, nisikilize kwa makini. Ndipo anasema likishachukuliwa kanisa, kitakachobakia duniani hapo ni pabaya, ni chapa ya mnyama 666. Ni dhiki kuu, hakuna kuuza wala kununua, haufanyi biashara kama huna chapa ya mnyama. Ndugu yangu, nataka nikwambie, watasema serikali itatangaza wazi kama ni mfumo wa kusaidia. Tumeona sasa kuna kitu kinaitwa digitali, ni digital currency zinakuja, chipu badala ya vitambulisho, kutembea navyo vingi, utakiwa usafiri kwa chipu tu. Milango ukiweka mkono hivi kwenye milango kwenye baadhi ya nchi, angalia clip hiyo inatembea hapo na kuweka, mtu anaweka tu mkono, mlango unafunguka, unamtambua, haina haja ya NIDA, hakuna haja chochote, ni kama utandawazi, teknolojia. Lakini shetani ndivyo atakapokuja. Haya mambo yatakapoendelea, nataka nikwambie, utakuja kuona sasa vyombo vya habari vitajaa haya mambo, dunia haitaamini kitakachobakia. Ndipo hapo kwenye dhiki kuu itakapoingia, watakatifu wamechukuliwa, makanisa.